Shangilia Yesu kwa makofi makubwa. Amen. Bila kupoteza wakati, ujumbe wangu wa leo nitaukwenda kuhubiri ni kitu kinaitwa the power of unity, nguvu ya umoja. Bwana asifiwe. Lakini kabla sijaenda kwenye somo langu, napenda nichukue nafasi hii kubwa na mbele za Mungu niwashukuru sana wazee wangu, wazee viongozi, wazee wa baraza ambao wamechaguliwa kusimamia kazi hii ambayo mtumishi wa Mungu ameiacha. Bwana asifiwe sana. Na mimi maombi yangu ninaombea kila siku ili Mungu aendelee kuwapa nguvu, aendelee kuwapa hekima ya kuweza kukumbatia watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wachungaji wote walioko mahali hapa ambao wameendelea kuonesha umoja wa ajabu, umoja wa mshikamano, upendo wa ajabu tokea tukio litokee, lakini tumekuwa pamoja tukilia pamoja. Kwa kweli ninaombea Mungu aendelee kuwatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda pia kuwashukuru familia ya mama ambao wako hapa. Nataka tu niwaambie Mungu yupo, Mungu atatuvusha kwenye jaribu hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Nimesema leo ninakwenda kufundisha kitu kinachoitwa the power of unity, nguvu ya umoja. Bwana asifiwe. Kipindi hiki tunachopitia ni kipindi kibaya sana ambacho shetani kazi yake ni kuja kuharibu au kuja kuweka matengano kwenye kanisa. Sasa kama hatutakuwa wamoja, kama hatutakuwa na upendo, kanisa haliwezi kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu shetani ataingia katikati, atakuja kusambaratisha. Tunachohitaji, tunahitaji umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wiki mbili zilizopita mtumishi wa Mungu Mchungaji Priska pamoja na Profesa Mitimingi walihubiri habari ya imani. Walihubiri habari ya imani. Na mimi nataka nikwambie, kama hatutakuwa na imani, tukasimama na imani ambayo askofu wetu alikuwa anatufundisha, hatutaweza kwenda mbali kwenye tukio kama hili. Jumapili iliyofuata watumishi wa Mungu walikuja, Mchungaji Stanley pamoja na Mchungaji Masinga walifundisha upendo, kwamba kipindi hiki tunachopitia tunahitaji kwenda kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji upendo wa dhati, upendo wa kupendana kabisa, ili tuweze kuvuka mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen. Umoja ni nini? Umoja ni nini? Umoja maana yake ni kuungana. Bwana asifiwe. Umoja maana yake ni kuungana. Sema sababu ya corona ningekuonesha hapa, ningewatoa watu mfano nikakuonesha kuungana vipi. Maana yake ni kuungana. Umoja maana yake ni kuungana au kushirikiana kwa mambo yale yote mazuri mnayopanga. Ndio maana ya umoja. Bwana Yesu asifiwe. Au kushikamana. Umoja maana yake ni kushikamana, kuungana, kushikamana, kushirikiana. Hiyo ndio umoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bila ya kuwa na umoja, bila ya kuwa na umoja hatutakwenda mbali. Bila ya kuwa na upendo hatutakwenda mbali. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jeshi lolote lenye silaha nzuri linapokwenda vitani kupigana, kama hawana umoja hawawezi kushinda. Hawawezi kushinda kabisa. Hawawezi kushinda kwa sababu umoja wameshaubomoa. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, mnanielewa? Amen. Huo ni umoja. Sisi kama kanisa Tunahitaji kuwa na umoja ambao askofu wetu alikuwa anatufundisha. Tusimame na umoja huo, tena ikiwezekana uzidi umoja, uwe umoja ambao hata ule askofu alikuwa anatufundisha uzidi hapo, uende umoja mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Musa alipotwaliwa, wana wa Israeli waliendelea kubaki kwa umoja. Kwa lugha nyingine, Musa alipokufa, wana wa Israeli waliendelea kuwa kwa umoja, walishikanana kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa kiongozi wa kanisa la jangwani. Nataka unielewe hapo. Musa alikuwa kiongozi wa kanisa la jangwani. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee Yoshua 1:17 na ule mstari wa 18. Alafu ukimaliza hapo nisomee Matendo, kwa sababu ya muda natakiwa nimalize saa 6 na dakika kama 38. Unisomee Matendo 1:9-14, alafu nielezee mara moja. Ndiyo.
Kwanza mstari wa 17 na wa 18, maandiko yanasema, kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe.
Ndiyo. Aha, rudia, rudia. Anasema
Kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote,
kama vile tulivyomsikiliza Musa kwa mambo yote. Ehe.
ndivyo tutakavyokusikiliza wewe.
Ehe.
Bwana Mungu wako awe pamoja nawe wewe tu kama ulivyokuwa pamoja na Musa.
Ehe. Ehe.
Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyesikiliza maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen. Nisomee na Matendo.
Matendo ya Mitume,
Matendo 1:9-14.
Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa kwanza mpaka 14, maandiko yanasema, akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho, wakikacha macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hivyo hivyo hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ndiyo.
Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomeo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Ndiyo.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen.
Amen. Ibarikiwe jina.
Amen.
Nataka nikufundishe jinsi gani umoja unavyofanya kazi. Nimekuambia Musa alikuwa kiongozi wa kanisa la jangwani. Yesu alikuwa kiongozi wa kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipotwaliwa na Bwana alikuwa tayari ana kundi kubwa ambalo analichunga. Yesu alipotwaliwa na Bwana, baadaye Yesu akafufuka, alikuwa na wanafunzi ambao ni mitume, alikuwa ni wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikufundishe nguvu ya umoja ambayo inafanya kazi.
Alipokufa akapatikana Yoshua. Akapatikana Yoshua. Maandiko yanasema kama vile tulivyomsikiliza katika mambo yote. Wanani wanaosema? Waisraeli wanasema, wanamwambia Yoshua, kama vile tulivyomsikiliza Musa kwa mambo yote, basi tutamsikiliza na yule tutakusikiliza na wewe Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Tuko wakati ambapo mama yetu ameondoka, ni Musa wetu ameondoka, ameacha kundi hili. Na ndio maana wanafunzi wa Musa wa Israeli walikuwa wanasema, sisi tutakusikiliza wewe Yoshua. Tunajua mama ameondoka, lakini pamoja na mama kuondoka kuna Yoshua mwingine anakuja. Mungu hawezi kuruhusu mtumishi wake aondoke kabla hajamuandaa Yoshua mwingine. Mungu tayari ameshamuandaa Yoshua mwingine. Yoshua anaweza akawa mzee Mwakitalu, Yoshua anaweza akawa punda wa Yesu, Yoshua anaweza akawa Janeti, Yoshua anaweza akawa Rosi, Yoshua anaweza akawa Muta, Yoshua anaweza akawa wachungaji wote. Mungu anajua. Ndio maana wanasema tutakusikiliza Yoshua. Tayari pale Musa alivyokufa, tayari walikuwa wamempata Musa mwingine ambaye ni Yoshua. Na wakasema tutakusikiliza na kazi ya Mungu tutaendelea kuifanya, haitalala tena. Kazi ya Mungu haitalala tena. Tutasimama na kazi ya Mungu. Barikiwe my wife. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nataka nikuoneshe nguvu ya umoja inavyofanya kazi. Waweja. Nguvu ya umoja inavyofanya kazi. Tunaposhirikiana kwa nguvu, tunavyoshirikiana kwa upendo, kwa umoja, kama vile mama alivyokuwa anatufundisha, hii kazi ni rahisi. Tukamwenzi mama kwa mema yote aliyotufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Praise our Lord. Barikiwe mwenyekiti. God bless you. Bwana asifiwe sana.
Amen.